Ya mwekezaji wa klabu ya Simba na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji kuweka wazi kwamba mpaka sasa ameshawekeza, ameshatoa hela yake takribani bilioni 87 kwenye klabu ya Simba, huku akiwa amelipa mishahara lakini na matumizi mengine. Basi wadau tofauti tofauti wameweza kuchanganua mambo ambayo yanampa pesa Mohamed Mo Dewji, huku wakiambatanisha mikataba yayo kwamba hela hizo zipo wapi. Hiyo ni mikataba ya udhamini ambayo Simba walinufaika nayo. Bado zipo biashara ndogo ndogo ambazo Simba wanazitangaza. Kwa mjibu wa wadau wanadai kwamba zinawaingizia kiasi gani. Kwa mfano biashara wanazotangaza Mo, kwa mfano Mo Cola ambayo ipo kwenye jezi ya Simba, lakini Mo Energy, lakini Mo Foundation na kingine ni Mo Sabuni, wakidai kwamba zote zinatangazwa kwa brand ya Simba Sport Club. Mikataba yao yake ipoje? Simba wananufaika vipi? Ndani ya miaka 8 wamekusanya kiasi gani kwenye mashindano ya kimataifa na ligi ya ndani, ukiachana na viingilio vya milangoni kwenye michezo ya nyumbani. Wameenda mbali zaidi kwa kudai kwamba kiu sio kujua kinachotoka, wanatamani kujua hadi kinachoingia, kwa kuwa wanachama wana haki pia na wao. Vyanzo vyote vya mapato vya Simba Sports Club vinapaswa kujulishwa kama ilivyojulishwa kwenye hili. Ndani ya miaka 8 Simba wameingiza kiasi gani, baada ya Mohamed Dewji kuweza kutaja kwamba yeye ametumia pesa nyingi sana, yani ametumia takriban bilioni 87, huku wengi wakidai kwamba ni kweli tajiri anatoa, lakini kipo kinachoingia na kikiwa kinaingia mgawanyo unakuwaje kwenye zile hisa ambazo mfadhili au mwekezaji anachukua asilimia 49 na klabu inachukua asilimia 51. Je, wanachama na mashabiki wa Simba hawapasi kujua hivi vitu ambavyo Mo aliweza kuvizungumza kwa upande wake? Hakuzungumzia kwa upande wa klabu ya Simba kwamba klabu ya Simba imeingiza kiasi gani. Kama hawapasi kujua vyanzo vyote vya mapato vinaingiza kiasi gani kwa miaka 8, basi hakukuwa na sababu ya tajiri kusema ametumia bilioni ngapi kwa miaka 8 ambaye aliweza kuzungumza. Hayo yameweza kutokea baada ya Mohamed Dewji kuweza kuweka wazi kiasi ambacho ameweza kutumia mpaka sasa kutoka kwa hiyo miaka 8 toka mwaka 2018, 2017 mpaka sasa, kwa kudai kwamba ametumia takriban bilioni 8, huku wengi wakidai kwamba mapato ambayo yametumika yameingia kwenye klabu wameingiza kiasi gani kwenye viwanja ya viingilio na yale matangazo yaliyopo kwenye jezi ya Simba yanawaingizia kiasi gani. Mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba wanatamani kujua, sio kutaka kujua alichokitoa yeye peke yake. Hicho wanahitaji usawa wa kujua kilichoingia na kilichotoka.